Tumekuwa na kikao ambacho kilikuwa kinajumuisha wajumbe wa Bunge la Afrika Mashariki ambao ni wanawake, na vilevile tumeweza kukutana na wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali hasa ya mipakani, na wadau hao wakubwa ni wale wanaofanya biashara za mipakani. Tumeweza kuzungumza mambo mengi, lakini kikubwa zaidi tulichoweza kuzungumza ni changamoto ambazo zinawakabili hawa wafanyabiashara wanaofanya biashara za mipakani, wafanyabiashara wadogo wadogo, hasa kwenye kipindi hiki tulichopitia kipindi cha janga la corona, na tumeweza kukubaliana masuala kadha wa kadha kuona ni namna gani sasa tutaweza kukabiliana na changamoto ambazo wanakutana nazo, na sisi kama wabunge ambao ni wawakilishi ambao tuna majukumu ambayo ni matatu kwenye bunge letu la Afrika Mashariki, ambayo kazi ya kwanza ni kuhakikisha tunawawakilisha wananchi wa Afrika Mashariki. Ya pili ni kuhakikisha tunaangalia magepo ambayo yapo hasa kwenye sera na sheria zetu, ili sasa tuweze kurekebisha na kufanya sera ambazo zitaweza kuisaidia jumuiya. Na cha tatu ni kuweza kufuatilia mikataba mbalimbali ambayo imeingiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inamgusa mwananchi wa Afrika Mashariki moja kwa moja. Kuiangalia mikataba hii sasa ni kwa namna gani itaweza kutumika vizuri ili wananchi wanufaike. Sisi kama wawakilishi tumekubaliana, cha kwanza kabisa tunakwenda kutengeneza mtandao wa pamoja utakaowaunganisha watunga sera pamoja na hawa wajasiriamali wadogo wadogo pamoja na makundi mengine mengine, ili tuweze kutengeneza hizi jitihada za pamoja na kuweza kuwa na nguvu kubwa ya kusema, hasa kuepukana na masuala ya kufanya siasa zaidi, tuende kwenye vitendo zaidi. Na vile vile tumeandaa kwamba kipindi kijacho tutakutana na wadau wakubwa zaidi na wengi zaidi ambao wao watatuelekeza sasa ni wapi tuanzie, hasa kwa kutembelea maeneo ambayo wanafanya kazi na kuzichukua changamoto zao na kuzipeleka kwenye serikali zetu ambazo wao ndo watekelezaji wakubwa wa mambo yote hasa ya kisera. La corona limekuja kwa namna ya tofauti sana na limeathiri watu wengi kwenye jumuiya, lakini tumeona jamii kubwa iliyoathirika ni jamii ya wakina mama, kwa sababu wao ndo wahusika wakuu wa shughuli za nyumbani, na watoto wa kike wamekuwa ni waathirika wakubwa zaidi kwenye jambo hili, ambapo watoto wengi wa kike wamejikuta wanaondoka mashuleni, hawajamaliza elimu zao, wengine wamepata ujauzito kabla hawajamaliza shule. Lakini ombi ambalo sisi tunaendelea kuliomba kwenye serikali zetu ni kujaribu kuangalia sasa ni namna gani wakina mama hawa watasaidiwa kuhakikisha familia hizi zilizoathiriwa na janga hili la corona zinapata ufumbuzi, hasa kwenye kusaidia wale wanafunzi watoto wa kike ambao walipata ujauzito waweze kurejeshwa shuleni, lakini pia wakina mama ambao walikuwa wamechukua mikopo, angalau serikali zetu ziangalie namna gani ya kuzielekeza taasisi za fedha zilizokopeshwa wakina mama zipunguze angalau, ziongeze muda wa kupokea yale marejesho ili sasa wakina mama hawa waweze kurudi kwenye mstari. Kikubwa ni kwamba sisi sasa hivi tuko kwenye, tunasema tuko kwenye social media zaidi, na matumizi ya kiteknolojia yamekuwa. Kwa hiyo tuna fursa kubwa ya kuitumia teknolojia ya kisasa kuhakikisha fursa zilizojitokeza hasa za mahitaji kwenye jamii zetu tunazitumia kwa njia ya mtandao, kuuza bidhaa zetu kwenye mitandao, kutengeneza network ya pamoja kupitia mitandao tunayo iliyoko kwenye jamii zetu, hasa tunavyoangalia siku hizi watu wengi wako Twitter, wako Instagram. Tutumie mitandao hiyo kutumia fursa za kijasiriamali zaidi ili tuweze kujikomboa. Na kikubwa zaidi kingine ambacho tumezungumza, tunatamani kuwe na mfumo wa kujiandaa kwa ajili ya majanga. Nchi zetu zinatakiwa ziwe na mifumo rasmi ya namna gani majanga yakitokea tutaweza kukabiliana nayo. Sio tu corona, tunajua kuna majanga mengi ya mafuriko, ya upepo, ya matetemeko, hayo yote yanaathiri jamii zetu. Kwa hiyo tusiangalie kwenye corona. Sasa corona imekuja Kutufundisha tu, lakini lazima tutengeneze kitu ambacho kitakuwa ni endelevu cha kusaidia cha muda mrefu.
Kutokana na mazungumzo yetu na wamama wajasiriamali wanaofanya kazi kwenye mipaka, ni kweli wamepitia changamoto nyingi sana kutokana na janga hili la corona. Wengi biashara zao zimekufa, wengi walikuwa na mikopo kwa ajili ya biashara zao, lakini kwa bahati mbaya biashara zikafa na bado wanadaiwa madeni, na wengi wameshindwa hata namna ya kusapoti familia zao. Unakuta wengine ni single parents, yani nakuta ni mama analea watoto anawasomesha, sasa ameshindwa kuwalipia karo, ameshindwa kusapoti kuwapa mahitaji ya kila siku. Matokeo yake watoto hasa wa kike wamejiingiza na mambo mabaya, wengine wamepata mimba bado wako mashuleni, wengine wamejikuta wanaamua tu kuolewa. Kipindi cha likizo hajamaliza shule anaamua aolewe kwa sababu haoni future kwamba itakuwaje. Ni madhara mengi ambayo yametokana na janga la corona. Unaona, tukiangalia hasa nchi zingine hizi za wenzetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, zingine zilienda lockdown. Kwa hiyo hii lockdown na kufunga mipaka kuliathiri sana wafanyabiashara. Kwa hiyo yani tunaziomba serikali zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani serikali za nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ziliangalia hili swala kwa upana. Unaona, wapo wanawake wengi, si walio tu kwenye mipaka, hata ambao wanafanya biashara sio kwenye mipaka, unakuta biashara zimekufa, wamepata hasara. Kwa hiyo serikali iliangalia hili jambo kwa mapana, niangalie namna gani linawasaidia hawa wafanya biashara hasa wadogo wadogo ambao nakuta walikopa mikopo kwa ajili ya biashara na biashara zikafa, hawajui namna gani ya kurudisha hayo madeni. Aidha serikali ziongee na taasisi za kifedha ziwape muda wa hawa watu kujijenga upya kibiashara. Wakishaanza kutengeneza faida ndio waanze kulipa yale madeni. Lakini pia ziangalie kama zinaweza zikaangalia kuwasaidia hawa wamama wajasiriamali ambao wanadaiwa, wakawasaidia kuwalipa hata kwa kuwalipia madeni yao kwa asilimia fulani. Na pia kwa wale ambao nakuta wameshindwa kuwalipia karo watoto wao, kwa mfano vijana wengi unakuta wamama wana watoto wao vyuo vikuu, unakuta serikali inalipia asilimia fulani, asilimia fulani anatakiwa kulipia yeye kama mzazi, na unakuta ni single parent. Tungeziomba serikali zetu ziangalie. Kwa mfano tuna bahati sisi Tanzania tuna rais ambaye ni mwanamke, kwa hiyo anajua vizuri changamoto ambazo wanawake wanazipitia na anazifeel kwa sababu na yeye ni mwanamke. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani za kuwasaidia wamama, kuongea na taasisi ziwape muda kwamba yani wapewe muda hata kujenga hata miezi 6 hata mwaka, baadaye ndio waanze kurejesha marejesho. Pia kwa hao wanafunzi ambao wamama ambao wanasomesha wanafunzi wao vyuo vikuu, wanafunzi ambao wazazi wao wamekuwa affected, biashara zao zimekuwa affected na janga la corona, au wengine wamepoteza kazi, basi watoto wao mikopo wapewe 100% ili kuwasaidia wamalize masomo yao, kwa sababu wasipofanya hivi wengi wataishia njiani. Watoto wazazi ambao walikuwa wamewekeza katika elimu ya watoto wao, future zao zitakuwaje? Future za watoto wao zitakuwa zimekufa, na future za wazazi hawa zitakuwa zimekufa, hata za wadogo wa hawa wana vyuo. Kwa maana unakuta mtu yuko chuo kikuu, mzazi wake anamtegemea kwamba huyu akimaliza chuo kikuu atajishughulisha na shughuli au ataajiriwa, atakuja kusomesha watoto wake. Sasa huyu akiishia njiani, na maana hata wadogo zake, hata watoto atakao kuja kupata atashindwa kuwasomesha katika elimu ya juu.